Jambo wanafunzi wa kidato cha kwanza, tunaendelea na utanzu wa semi na leo tunamaliza vile vipera ambavyo vilikuwa vimebaki. Tuna kipera cha lakabu, kipera cha chemshabongo na kipera cha vitanzandimi. Na tumeona kwamba katika hizi semi bila shaka ndani yake huwa kuna maana fiche ndani ya semi zozote zile. Semi yoyote tunapoitaja utaona kuna maana nyingine ambayo inajitokeza pale kutokana na ile maana ya juu ambayo inatarajiwa. Na ndio hiyo tuna lakabu, chemshabongo na vitanzandimi, ndio sehemu ambayo imeweza kubakia. Lakabu, bila shaka nikisema neno lakabu kuna fikra mbili ambazo zinajitokeza kwa watu. Lakabu, kuna watu wanajaribu kuona lakabu ni yale majina mengine ambayo watu wanapewa ambayo yanaudhi. Unampa mtu jina ambalo linaudhi, lakini sivyo, ile hatutaiweka katika lakabu, kwa sababu lakabu ni lazima iwe na mambo mawili. Jambo la kwanza, jina liweze kuridhika na yule unayemwita, alafu pili ni kwamba ni jina zuri, jina ambalo linatokana na kitu kizuri, kitu fulani ambacho ni kizuri au ishara ya kitu fulani. Kwa hivyo tunapowapa watu lakabu ambazo si nzuri, utaona kwamba huwa kuna matatizo fulani yanajitokeza, kuna uhasama huweza kujitokeza. Kwa hivyo lakabu maana yake ni kwamba ni jina la msimbo, jina la kupanga ambalo mtu hupewa au hujipa, hupewa au hujipa kutokana na sifa zake. Na mara nyingi watu wanapendelea kupewa ile lakabu kuliko kujipa mwenyewe. Unasikia watu wanapenda kumwambia mwingine, bwana, si ungoje usifiwe bwana, wacha kujisifu bwana, ngoja usifiwe. Na katika zile sifa ni katika kujipa, kupewa jina ambalo litakufanya yani uweze kujulikana vizuri zaidi. Tuchukulie mfano wa lakabu katika baba wa taifa wetu wa kitambo, Nyayo. Alikuwa anajulikana kama Nyayo, Rais Moi. Wakati tulipokuwa tunasoma tukinywa maziwa yake, sema bwana, tukiangalia hivi dirishani tunaona kuna lori linapita na lile lori lina maziwa ya Nyayo. Tukijua lori lile lina maziwa ya Nyayo, basi tunajua leo mambo mazuri, na huwa ni siku ya Ijumaa, ilikuwa lori likija shule. Kwa hivyo Nyayo kumaanisha kwamba ni yeye Rais Moi, ingawa wengine walikuja pia kumpa jina la kirungu kwa sababu ya kule kubeba kwake kile kirungu cheupe kila wakati mahali popote anapokwenda. Hiyo ni lakabu. Alafu sasa tukiangalia asili ya lakabu, lakabu huwa inaweza kutoka wapi ama ikatokana na nini? Kwanza ni tabia, mwenendo wa mtu, tabia zake ziko vipi? Kama ni tabia nzuri, utaona anapata kijijina fulani hapo kizuri cha kuonyesha kwamba tabia zake ni nzuri. Kuna sifa za kimaumbile kutokana na vile upo mwili wako, labda kidogo kulikuwa na tatizo. Nakumbuka kuna sehemu inaitwa, siku moja niliwahi kutumwa nilipokuwa mdogo, mama ananiambia nenda mahali kunaitwa kwa Kiguru, ukifika pale nenda kanunue kitu fulani. Sema kwa Kiguru, mimi niende kwa Kiguru? Nikawa nashangaa kwa nini niende kwa Kiguru? Niende kwa mtu ambaye ana matatizo fulani ya mguu, amevunjika mguu. Lakini nikasema wacha nikifika pale naona mtu yuko sawa. Nasema hapa ndio kwa Kiguru, ambaye hapa ndio kwa Kiguru, lakini nikimwangalia mwenyewe si Kiguru. Kuna lakabu ambayo imejitokeza na yule mtu aliyekuwa pale kitambo alipata tu ajali, na ile ajali ikamfanya lile jina liweze kufanya nini, kujitokeza pale. Lakini lilizoeleka kwa sababu wateja wengi walikujua ama walijua duka hilo kwa jina la Kiguru, kwa Kiguru. Kwa hivyo aliweza kupata jina kutokana na ule ulemavu ambao alikuwa nao. Alafu kuna matendo, kuna watu wanapenda kufanya vitu fulani, wanaonyesha matendo fulani, wanapata majina. Kuna nasaba atokayo mtu, mtu anaitwa mfano Jahadmi, anaitwa jina la ukoo. Huyu bwana, huyu ni Bakari, huyu bwana, huyu ni Bakari, huyu jina la ukoo. Bakari anakuja, Wengine hata wanaita tu mtu, wanambandika mtu jina kulingana na kabila. Mwarabu, Mwarabu njoo, Mwarabu njoo, Mwarabu, mpaka inazoeleka Mwarabu, Mwarabu na ana jina lake na kadhalika. Kuna tabaka, umaskini, tajiri, katika hali mbalimbali zinatupa majina kama hayo. Tuchukulie mfano mtu atajwe Sonko. Sonko ni lakabu ambalo linaonyesha tabaka la juu, mtu ambaye ni tajiri. Ndio mpaka sasa jina hili linatumika, maadamu ukiwa tajiri tu utaitwa hivyo. Haiwezekani uwe maskini alafu mtu akuite Sonko, kwa sababu asili ya jina hili limetokana na tabaka. Alafu kuna jinsi mtu anavyotamka maneno, kama mfano ung'eng'e. Majina vile unavyotamka neno unaitwa hivyo hivyo. Najua kuna baadhi ya wanafunzi wakiona baadhi ya walimu wanatamka maneno fulani kidogo, matamshi yakienda vibaya, wanachukua ile wanambandika, wanampa hilo jina. Na ukijaribu kuzungumza hilo jina ama ukilitamka hilo jina, watu pale darasani wanajua unamzungumzia nani. Mfano wa kwanza nimeuzungumzia wa lakabu, tuangalie ile mifano. Kuna Simba wa Yuda, huyo ni Haile Selassie. Kuna Mkuki Wakao, huyo ni Kenyatta. Kuna Nyundo au Tingatinga, ni huyo Raila. Tuna Baba wa Taifa ambaye ni rais, alafu tuna Mama wa Taifa ni mkewe rais. Hivyo haya ni majina ambayo ni lakabu ya kubandikwa kwa watu ambao tumeona wamejitokeza kutokana na hali vile ilivyo. Mkuki wakao ni kwa sababu ya ule uongozi, nyundo tingatinga kwa sababu ya kule kutetea na kupalilia mazao mazuri kwa watu waweze kupata maendeleo baadaye kulingana na zile tetesi zinavyojitokeza. Tuangalie sifa sasa za lakabu kwa jumla. Huwa neno au fungu la maneno kadhaa. Lakabu inaweza kuwa neno moja au mafungu ya maneno. Pili, huwa na maana iliyofumbwa, huwezi kujua inamaanisha nini mpaka mtu akueleze. Ndio pale mtu akijiita ama ukimjua anaitwa fulani, ni jina lake la lakabu, alafu umuulize, lazima kuwe kuna kitu kimefanyika ndio ukaitwa hivyo. Sasa ndio mtu aweze kukusimulia. Kwa hivyo kuna maana ambayo inafumbika, inafumbwa kutokana na jina kama hilo. Alafu huoana na sifa hasi au chanya za aliyepewa. Zinaenda huoana, inamaanisha zinaenda sambamba na sifa kama ni nzuri za yule mtu au mbaya, ingawa kule katika zile sifa mbaya huwa hazishughulikiwi zile lakabu kwa sababu zinaleta uhasama. Alafu huwa za kusifu au za kumfanyia mtu dhihaka. Wakati mwingine watu wanaitwa, umewahi kusikia mtu anaitwa Bonge, lakini ukimwangalia yeye mwenyewe ni 1GB. Yaani kumaanisha kwamba ni dhihaka tu ambazo zinafanywa na mtu fulani. Bonge yuaja, ukiangalia ndio huyo amekonda, lakini anaitwa Bonge, ndio lakabu yake. Utafanya nini? Sasa unachukua hivyo ilivyo, na wakati sasa anakuja pale, yeye mwenyewe akisikia hilo jina anafurahi. Kuna furaha ambazo zinamuingia kwa sababu wengi wanapenda kuwa mabonge. Ameitwa tayari kulingana na ile hali yake vile alivyo. Alafu pia lakabu huweza kudumu hata kusahaulisha jina halisi la mtu. Nakumbuka kuna ndugu ambaye anaitwa Abubakar, lakini sasa kuna siku alikuwa amevaa fulana. Alipokuwa mdogo alikuwa anapenda kuvaa fulana ambayo inaitwa Pulo, imeandikwa Pulo. Sasa hiyo fulana ikawa ni kauka nikuvae. Nafikiri naeleweka nikisema kauka nikuvae. Yaani anapenda sana akivaa usiku inafuliwa, asubuhi anaivaa tena, mpaka wewe hii Pulo, mpaka akaitwa hilo jina Pulo. Hilo jina likawa ni lake sasa, ikawa ni jina la lakabu, Pulo Pulo Pulo. Amekuwa mkubwa, watu wote wanamjua Pulo. Kisema bwana namtaka Abubakar, anauliza Abubakar wasema nani? Pulo. Oh, Pulo. Unaona? Ndio maana sasa majina ya lakabu mara nyingi yanaweza yakaleta hali kama hizi, kwamba yanaweza yakadumu na yakaweza kusahaulisha yale majina halisi. Huweza kutumia sitiari. Sitiari ni kufananisha kitu moja kwa moja. Istiari, yeye ni chui. Chui anaitwa chui kwa sababu yeye ni mkali.
Hutumia taswira wakati inapotajwa ile lakabu ama yale mafungu ya maneno yanapotajwa, unaweza ukaona picha ya yule mtu. Ukimwambia yule ni simba, namuona yule simba mwenyewe na ule ushujaa wake, ndio yeye sasa anakuja pale. Sultan, jina la lakabu. Sultan, kiongozi ambaye anaheshimika na anaogopeka. Tunamjua Sultan hapa Mombasa. Ukitaja Sultan unajua Sultan ni nani. Hushika sana kimatumizi miongoni mwa watu. Watu wanapenda kutumia sana ile lakabu kimtindo, wanasema wenyewe ndio katika kule kuboresha ile lugha. Hiyo ndio lakabu, tuweze kujua maana ya lakabu, sifa za lakabu. Tuje katika chemsha bongo. Chemsha bongo ni maswali ambayo huhitaji mtu kutumia akili na ujuzi kuyajibu. Chemsha bongo iko ndani ya mafumbo. Mafumbo na vitendawili yanajenga, chemsha bongo na vitendawili inajenga mafumbo. Sawa sawa. Kwa hivyo ndani yake huwa ni hivi: vitendawili tukiweka na chemsha bongo inazaa mafumbo. Ni sehemu tu ya mafumbo ambayo imetengwa kando. Kwa hivyo mpaka hapo tutaendelea na hiyo video yetu ya pili tuweze kuelewa chemsha bongo ni nini.